Kusema kweli sasa hivi tunasuasua, lakini mimi na uhakika mechi kama hizi za maamuzi huwa hatukoseagi. Yaani tunakuwaga makini mechi za maamuzi kama hizi, na uhakika kabisa tutafanya kweli. Na uhakika yani mechi kama hii huaga hatuzingui sana, tunawapa watu kinachostahili, hata nne watachukua. Na uhakika.
Mbawa bwana, mwalimu wa Jwaneng Galaxy ulimsikiliza, nadhani alichozungumza. Anasema mnaita ni mechi ya kisasi. Kama ni mechi ya kisasi manake mechi nyingine ambazo kama na Yanga mngetakiwa mlipe kisasi pia. Kauli ile umeichukuliaje? Uone kama ni dharau, ni mindset tu?
Hiyo ni kauli ya kimichezo. Si unajua tena walimu lazima tutoane mchezoni. Lakini mwisho wa siku kile kile kinaeleweka, yani kisasi lazima kitalipwa. Kauli ya kimichezo, kocha kaongea kimichezo, yani kututoa mchezoni, lakini sisi bado tupo kwenye nini? Kwenye direction. Kwa hiyo kama kawaida, yani lazima watapotea.
Haiwatishi 2021 msimu mkiwa kwenye mechi za maamuzi kama hizi waliingiza kitumbua mchanga kwa maana ya kuweza kuwafunga hapa kwa Benjamin Mkapa.
Dede, mambo kama yale hayajirudii, yanatokea mara moja moja kaka. Ikitokea imetokea, yani haitokei tena. Kwa hiyo sisi leo kama kawaida, mimi nakwambia baadaye nitakutafuta ndugu yangu.
Ndio.
Tutakapokuwa tumemaliza kazi nitakutafuta tena, nitakupigia.
Sawa sawa. Mjomba anaonekana una mdomo ulikuwa unacheza.
Ndio.
Vipi bwana game yenu hii?
Salama kwema kabisa.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Hamidu Ramadhani. Waja leo ndio wanaondoka leo.
Ndio. Kitu gani ambacho kinakupa ujeuri wewe?
Yaani kitu ambacho kinanipa ujeuri kwa Mkapa hapa atoke mtu. Hii mechi kwa Mkapa hapa atoke mtu kwa sababu kila mtu amekuja hapa kafa. Al Ahly kaja hapa, AS Vita kaja hapa kafa. Kwa hiyo hii mechi ni moja kwa moja kwamba mimi tunaingia robo finali.
Jwaneng alikuja 2021 lakini alikuua.
Ndiyo kanuua, lakini kwa miaka hii ambayo kwa sasa kwa Simba hii mnayoiona ni mbovu, Simba sio mbovu. Simba sasa hivi hapa hii Simba mnayoiona ni mbovu. Leo hapa atoki mtu kwa